Kwa majina mimi ni John Francis Haule, ni mzaliwa wa wilaya ya Ludewa mkoani Njombe, ni mwanachama hai wa Chama cha Mapinduzi. Leo nimekuja katika ofisi za Umoja wa Wazazi hapa Dodoma kwa lengo la kurejesha fomu ya kutia nia ya kugombea nafasi ya mwenyekiti wa Umoja wa Wazazi Taifa. Lengo kuu ni kuweza kuungana na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wetu wa chama na Chama cha Mapinduzi kwa ujumla wake, katika azma kuu ya kuweza kuwaletea maendeleo Tanzania kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi na sera za Chama cha Mapinduzi. Vile vile ni haki ya kikatiba kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 1977 ambayo inatoa haki kwa kila mwanachama kati ya kuchagua na kuchaguliwa. Lakini vile vile nitumie fursa hii kutoa pongezi nyingi sana kwa mkuu wetu wa nchi na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kwa uongozi wake mzuri unaozingatia mifumo ya demokrasia. Hata baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alishasema bayana kwamba ili taifa lolote lipate maendeleo linahitaji siasa safi na uongozi bora. Hivyo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni mfuasi mahiri wa falsafa ya siasa safi na uongozi bora kama ilivyobainishwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini jambo la pili, huyu ni kiigizo chema na ni mfano mzuri wa kiongozi anayeongoza taifa kwa kuongozwa na sheria na sio kuiongoza sheria. Na jambo la tatu, sisi hapa Dodoma kwenye tawi letu la Nala Chinangali tunamuita huyu ni malkia wa siasa safi wa karne hii ya 21. Nagombea nafasi hii nikiwa na uzoefu wa kutosha. Nimekuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa vijana katika wilaya ya Ilala, katibu wa Chama cha Mapinduzi shirikisho la vyuo vikuu Dar es Salaam. Lakini vile vile na sasa nashikilia nafasi ya mwenyekiti wa Umoja wa Wazazi wa tawi la Nala Chinangali hapa Dodoma na mjumbe wa mkutano mkuu. Lakini jambo la tatu ningeweza kusema ni kwamba jumuiya ya wazazi na miradi mingi ikiwemo miradi ya shule. Mimi mwenyewe hapa ni zao la shule za wazazi ambalo Ludewa Secondary School. Hivyo nikipata nafasi ya kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Wazazi nitaisimamia vyema hii miradi ya jumuiya ya Umoja wa Wazazi ili kuhakikisha kwamba inaenda mbele zaidi. Kwa majina mimi ni John Francis Haule, ni mzaliwa wa wilaya ya Ludewa mkoani Njombe, ni mwanachama hai wa Chama cha Mapinduzi. Leo nimekuja katika ofisi za Umoja wa Wazazi hapa Dodoma kwa lengo la kurejesha fomu ya kutia nia ya kugombea nafasi ya mwenyekiti wa Umoja wa Wazazi Taifa. Lengo kuu ni kuweza kuungana na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wetu wa chama na Chama cha Mapinduzi kwa ujumla wake, katika azma kuu ya kuweza kuwaletea maendeleo Tanzania kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi na sera za Chama cha Mapinduzi. Vile vile ni haki ya kikatiba kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 1977 ambayo inatoa haki kwa kila mwanachama kati ya kuchagua na kuchaguliwa. Lakini vile vile nitumie fursa hii kutoa pongezi nyingi sana kwa mkuu wetu wa nchi na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kwa uongozi wake mzuri unaozingatia mifumo ya demokrasia. Hata baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alishasema bayana kwamba ili taifa lolote lipate maendeleo linahitaji siasa safi na uongozi bora. Hivyo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni mfuasi mahiri wa falsafa ya siasa safi na uongozi bora kama ilivyobainishwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini jambo la pili, huyu ni kiigizo chema na ni mfano mzuri wa kiongozi anayeongoza taifa kwa kuongozwa na sheria na sio kuiongoza sheria. Na jambo la tatu, sisi hapa Dodoma kwenye tawi letu la Nala Chinangali tunamuita huyu ni malkia wa siasa safi wa karne hii ya 21. Nagombea nafasi hii nikiwa na uzoefu wa kutosha. Nimekuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa vijana katika wilaya ya Ilala, katibu wa Chama cha Mapinduzi shirikisho la vyuo vikuu Dar es Salaam. Lakini vile vile na sasa nashikilia nafasi ya mwenyekiti wa Umoja wa Wazazi wa tawi la Nala Chinangali hapa Dodoma na mjumbe wa mkutano mkuu. Lakini jambo la tatu ningeweza kusema ni kwamba jumuiya ya wazazi na miradi mingi ikiwemo miradi ya shule. Mimi mwenyewe hapa ni zao la shule za wazazi ambalo Ludewa Secondary School. Hivyo nikipata nafasi ya kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Wazazi nitaisimamia vyema hii miradi ya jumuiya ya Umoja wa Wazazi ili kuhakikisha kwamba inaenda mbele zaidi.